Tukakuzika wenyewe. Sasa inakuwaje unatokea watu alafu unawaambia kwamba umekuja kumsaidia baba yako, kwamba baba yako analea watoto ambao sio wake? Sasa naomba tuongee vizuri Kisoda, niko mimi na wewe tu, uniambie ukweli. Nadhani unajua kwamba mimi nipo na baba yako bega kwa bega, na baba yako kitu kinachomchanganya alikuzika, lakini sasa hivi anakuona. Hebu niambie, ulikufa au kuna kitu kingine nyuma ya pazia? Na kama ulikufa, inawezekanaje unaonekana tena duniani? Na kama ukufa, kuna nini unachanganya? Hata mimi nachanganyikiwa. Na ukiniambia ukweli, mimi nitakubali kuolewa na baba yako. Umenielewa Kisoda? Umenielewa?
Sawa, utaujua ukweli. Naomba mtafute babangu, mkae sehemu tulivu. Baada ya kukaa mazingira hayo, mimi nitakuja.
Nakusikia.
Baba Kisoda, mimi nimekuja hapa tuzungumze kama wanaume. Kuhusu mtoto wako Kisoda, maana anawasumbua sana ndugu zangu. Hususani anawaambia kwamba eti wakale vyakula ambavyo vimewekewa wadudu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaombea msamaha. Yaani namaanisha shemeji yangu na mdogo wangu Fasheni. Kama kuna kitu wamekosea, wasamee.
Samahani kwanza. Kama sijakuelewa vizuri hivi, unataka kuniambia kwamba mimi ni mchawi, si ndio? Maana unavyosema kwamba kama kuna kitu amekukosea wasamee. Mimi mbona sijatuma mkono wangu kupigana na kina Fasheni? Mbona sijatuma mkono wangu kupigana na ex my wife? Unasemaje kwamba kama wamenikosea ni wasamee? Sikiza nikwambie, haya mambo ya miujiza.
Sawa, Baba Kisoda, na kuweka wazi.
Sikutaka kukwambia kitu pale tulipokutana.
Sikutaka kukwambia kitu pale tulipokutana.
Nimetaka nije nikwambie mbele ya huyu rafiki yangu.
Nimetaka nije nikwambie mbele ya huyu rafiki yangu.
Iko hivi.
Iko hivi.
Inashangaza sana mtu alikufa alafu mnaonana na mnaongea.
Inashangaza sana mtu alikufa alafu mnaonana na mnaongea.
Kipindi naelekea nyumbani, mtoto wako amenitokea tena yule Kisoda.
Kipindi naelekea nyumbani, mtoto wako amenitokea yule Kisoda.
Na baada ya kukutana naye, kuna swali nimemuuliza.
Na baada ya kukutana naye, kuna swali nimemuuliza.
Nimemuuliza hivi.
Nimemuuliza hivi.
Kisoda, naomba uniweke wazi. Wewe ulikufa au kuna jambo lingine liko nyuma ya pazia?
Kisoda, naomba uniweke wazi. Wewe ulikufa au kuna jambo lingine lipo nyuma ya pazia?
Akaniambia kwamba
Akaniambia kwamba
swala la mimi nilikufa au sijafa nitawaweka wazi.
Swala la mimi nilikufa au sijafa nitawaweka wazi.
Naomba mtafute baba yangu, mkae sehemu yoyote.
Naomba umtafute baba yangu, mkae sehemu yoyote.
Kisha mimi nitakuja, nitawaambia ukweli wote.
Kisha mimi nitakuja, nitawaambia ukweli wote.
Kiufupi mimi sikufa.
Kiufupi mimi sikufa.
Nimeshtuka sana kwa kusikia hilo neno.
Nimeshtuka sana kusikia hilo neno.
Tayari.
Mimi sijaongea.
Tayari.
Kaka, hapo kwani
Ah, wewe ndio sasa unaingizia neno hapo sasa.
Haya.
Si ndio unaingizia?
Ngoja nikupe ki. Ngoja nikupe ki. Nilishtuka sana kulisikia hilo neno.
Baba Kisoda, yaani kiukweli mwanzo mlipokuwa mnaniambia haya mambo, yaani nilikuwa naona ni kitu cha uongo kabisa. Ila sasa hivi ndio naanza kuamini na inaanza kuniingia akilini. Ama kweli
Feki.
ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.
Kama Firauni.
Leo hadi naogopa kwa kweli, yaani nimeanza kuwa muoga.
Ina maana anataka atokee huyo mtoto.
Ndiyo, na ameniambia hivi leo anakuja live. Ndio maana mimi nikaona nije kwake. Ndio maana mimi
Sikia, sikia sasa. Kwa hiyo mtoto anatokea. Ndio hapa hapa anaweza akatokea.
haya.
Kwa hiyo mtoto amesema anakuja.
Ndio hapa hapa anaweza akatokea.
Tukimuona hapo tushtuke. Mpige huyo aongee. Mpige huyo aongee.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hii swala litaisha lini? Au ndo atakuja kuwaua akina Fasheni? Maana sasa hivi Fasheni na shemeji yangu anashinda tu chini ya minazi. Na hata nguo zao mimi ndo nilienda kuwachukulia nikawapelekea pale chini ya minazi. Wanaogopa kabisa kurudi nyumbani, eti wanasema eti kuna wadudu kwenye vyakula, sijui wale. Mimi wananichanganya kabisa.
Bro, sikiza nikwambie. Haya ni mambo ya kiimani. Aya, ulipoenda nyumbani kwao, ulikikuta hicho chakula kikiwa na wadudu? Au hicho chakula kinawasubiri wao tu ndo wakione? Mwambie aache ujinga, aende nyumbani. Alafu na swala la mtoto wao ambao wanamtafuta kupitia mimi, tutafute namna, tukae pamoja, tujadili kwamba mtoto tunampataje. Lakini mnavyonilaumu mimi, mnataka nichanganyikiwe.
Baba Kisoda, kwa kweli nimekuelewa. Nikiwa kama mtu mzima kuna kitu nimeanza kukielewa hapa. Maana hata hicho chakula wadudu wenyewe mimi siwaoni. Kwa hiyo ningeomba ushauri wako ukiwa kama mwanaume mwenzangu.
Sikiza bro, sikudhani kwamba unanitia swala hili, na swala la kuniomba mimi ushauri kwa hiki kipindi, na swala la kuniomba mimi ushauri katika hiki kipindi kigumu, nitakudanganya. Unadhani nitakwambia nini? Nitakwambia vidudu tu, nitakwambia kitu ambacho ni nonsense. Acha mimi niondoke, na imani tutatafuta nafasi nyingine, twende. Acha mimi niondoke, na imani tutatafuta muda mwingine, tutazungumza haya, lakini naomba ukae chini na mdogo wako Fasheni, wasinisumbue kuhusiana na huyo mtoto aliyepotea, bali tukae chini tudiscuss, tutafute namna ya kumpata huyo mtoto, na sio kunitupia lawama mimi. Kunitupia lawama peke yake haijengi, kunitupia lawama peke yake haiwezi kumrudisha mtoto wao. Cha msingi tukae chini tuyazungumze, tutafute namna ya kumpata huyo mtoto na sio kunilaumu.
Sawa.
Hapana, naomba usiongeze neno, acha niondoke, utanivuruga. Samahani kwa hilo.
Mbona hii swala limeanza kunichanganya?
Oya.
Fasheni.
Uko fresh, mimi na rekodi.
Action.
Yule pale namuona yule pale Kisoda Vero.
Bwana utakuwa umefanya duniani tuko wawili wawili.
Ona, tunawasikieni huko wanangu, mbona mnakunya?
Soda.
Ah.
Yaani Kisoda mwenyewe akashakaa kule.
Kisoda nyanyua makalio hayo.
Mama basi.
Haya basi mwache bwana.
Nyie jichezesheni tu kama size yake, sawa?
Kaa.
Stand by. Serious.
Ya chini hapo.
Nyama.
Tena.
Action.
Yule pale mimi namuona yule pale si Kisoda yule Vero, mbona mbishi?
Ah, bwana utakuwa mfananisha duniani watu wawili wawili bwana sio
Wewe.
Vero rudia. Sawa? Usi yani jipe tu confidence. Okay, stand by. Action.
Ah, bwana sio mtu utakuwa unafananisha bwana. Duniani wawili wawili.
Vero, muangalie kila kitu hata kufananisha sio kwa kule Vero.
Unajua amefanana ndio, lakini unajua rafiki yangu duniani pia kwa wawili wawili. Unaweza nawe ukawa na mwenzio ujue.
Yaani ndio zako ni mbishi. Kufanana gani hadi kimo vile vile namna ile bwana? Ah ah.
Bwana. Mimi nakwambia yule sio Kisoda.
Ah ah.
Duniani wawili mama, yule sio Kisoda.
Twende tukaone. Twende.
Wawili zimekuwa nyingi. Ah, kumbe ushamaliza basi wawili.
Vero tu ni hana maneno ya kuongea, lakini ungejipa maneno.
Niliona kama
Vero tunakupa chance, jipe maneno.
Wewe hata kelele.
Edit utamupa nanili.
Niishie sasa.
Wewe ongea. Bana, yani ongea chochote wawili wawili bana, sawa? Maneno yote. Okay, stand by. Action.
Bwana somu sio bwana. Ah, unajua watu wanafanana sio bwana. Sio yule Kisoda.
Sawa ndio, sio yule. Twende tukaone, twende.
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 Katika ulimwengu huu yapo, na mtoto tulimzika wenyewe, na imani mlihudhuria kwenye msiba wake, tukamuacha makaburini, then tukaondoka. Baada ya hii miaka miwili mtoto bado namuona, afu katika umbo lile lile. Hata mimi linanichanganya unavyonilaumu kwamba kama wamenikosea niwasamehe. Ndugu yangu, yani ni kama unaniongezea matatizo. Mimi yule mtoto nilimzika, na kwa nini namuona, natamani niujue ukweli, lakini nashindwa. Mimi sina ugomvi na mdogo wako Fasheni, sina mdogo, twende, sina ugomvi kabisa. Naomba usinilaumu kwa upande huo.
Lakini baba Kisoda, yule sio mtoto wako.
Okay.
Lakini baba okay. Lakini baba Kisoda, yule sio mtoto wako. Sasa unavyosema kwamba huelewi, huelewi nini?
Kaka, naona unajizima data. Mimi nimetoka kuzungumza nini na wewe unazungumza nini? Nimekwambia mtoto tulimzika wenyewe.
Kitendo cha yeye kuendelea kuonekana katika uso wa dunia kwangu ni maajabu, na imani hata kwako ni maajabu. Lakini unauliza maswali ya kitoto kaka, au unataka tufike mbali, tukwazane, tukosane, badala ya kunifariji mtoto tulimzika, kivipi anaendelea kuonekana? Tutafute namna ya kuzuia hili tatizo, alafu unanilaumu na unanitupia lawama. Basi kama mnaniona mimi ni mbaya, sio kesi.
Hapana baba Kisoda, ila ni kwamba huyo mtoto tuliyemzika ni kweli tulimzika, lakini anachanganya,
Sema ina
anamchukua.
maana bado ataendelea kuwasumbua kina Fasheni.
Okay. Sawa, nina position nikaa hapo nizungumze kwamba na maana uliishi wapi?
Ina maana tukilichukulia poa anaweza akawaua pia kina Fasheni. Kumbuka Fasheni ni mdogo wangu, na sasa hivi hakai kwake, anashinda chini ya minazi.
Kama sijui. Sawa.
Mimi ndo nilifunga safari mpaka